أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sahihu al-Musnad min asbab an-nuzul lil-alama Abi Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayopatikana katika Suratul Baqara aya nambari 142. Allah anasema sayaqulu sufahau minan nasi, watasema wale wajinga katika watu, ma wallahum, ni kitu gani kilichowageuza wao, an qiblatihim allati kanu alaiha, wakaacha kibla chao ambacho wao walichokuwa wako juu yake. Nini ambacho kilichokuwa kimewageuza watu wakaacha kile kibla chao ambacho wao walichokuwa juu yake wakikielekea? Qala Ibn Ishaq, amesema Ibn Ishaq, hadathani Ismail ibn Abi Khalid, amenihadithia Ismail ibn Abi Khalid an Abi Ishaq, kutoka kwa Abu Ishaq, an al-Barra, kutoka kwa Barra. Qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yusalli nahwa Baiti al-Maqdis, akiswali upande wa Baiti al-Maqdis, wa yukthiru an-nadhara ila as-samai, na akikithirisha mtazamo kuelekea juu, yantadhiru amra Allahi, akisubiri amri ya Allah azza wa jalla. Faanzala Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha, qad nara taqalluba wajhika fi as-samai, kwa hakika sisi tumeona migeuzo na migeuko ya uso wako kuelekea juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tunakuelekeza katika kibla ambacho unakiridhia. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigeuka uso wake akigeuza mara kwa mara juu, akiangalia hakuna wahi wowote ambao unaomtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam abadilishe kile kibla aelekee kibla ambacho anachokiridhia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo akamshushia maneno hayo akamwambia, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika sisi tunaona migeuko ya uso wako mara kwa mara fi samaa, kuelekea juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tunakuelekeza kibla ambacho unachokiridhia. Fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, basi elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Ameweka nambari, anasema kwamba hiyo ni Suratul Baqara ya nambari 144. Faqala rijalun min almuslimin, basi wakasema watu katika Waislamu, wadidna, sisi tulitamani, lau alimna, lau kwamba tungelijua, ilma man mata, elimu ya wale ambao waliokuwa wamekwisha kufa, kabla an nusrafa ila alqibla, kabla ya kugeuzwa kibla ambacho sisi tulikuwa tuko nacho na kuelekezwa katika Alkaaba. Wa kaifa bisalatina, na vipi kuhusiana sala zetu ambazo tayari tuliokwisha kuziswali, qibala Baitil Maqdis, ambazo tulikuwa tumeswali tukaelekea upande wa Baitil Maqdis. Faanzala Allahu, Allah akateremsha, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na Allah hakuwa kwamba ni mwenye kupoteza imani zenu. Imani zenu hapo maana yake inakusudiwa ile swala yenu ambayo mlikuwa mmeswali wakati mlipokuwa mmeelekea Baitul Maqdis, ambayo vile vile hiyo ni Suratul Baqara aya nambari 143, ambazo hizo zitafuata vile vile kwa urefu wa sababu zake nzuri. Waqala sufahau minan nasi, wakasema wajinga katika watu, ma wallahum, kitu gani ambacho kilichokuwa kimewageuza hao, an qiblatihim allati, wakaacha kibla chao ambacho kanu alaiha, ambacho wao walichokuwa wako juu yake. Faanzala Allahu, basi Allah akateremsha azza wa jalla, sayaqulu sufahau minan nasi, watasema wajinga katika watu, ila akhir alaya, mpaka mwisho wa aya. Manqula min lubabi nuqul, hali ya kunakiliwa maneno hayo kutoka katika lubabi nuqul fi asbabi nuzul, katika asbabu nuzul al-Hafidh as-Suyuti cha al-Imam al-Hafidh as-Suyuti, wa min tafsir al-Hafidh Ibn Kathir, na katika tafsiri ya Hafidh Ibn Kathir. Kwa hiyo hapo takuwa tumemaliza maelezo na asbabu nuzuli inazungumzia aya sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, ambayo shekhe ameiweka sababu nuzuli hiyo katika kitabu chake hichi cha Sahihi al-Musnad min asbab an-nuzul. Na tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia katika aya nambari 143.
Biidhnillahi jalla wa ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.